Guys, welcome back to Giants FX Academy YouTube series. Na hii ya leo ni banda la Forex TZ ambayo tunakwenda kujadili one among entry ambayo imegonga sana vichwa vya habari na vichwa vya matraders wengi. Ni hii entry hapa ya mentor wangu Bwana Pipstorm. Umeiona hii entry ya Nasdaq?
Chigapi boga boga chigapi boga.
Yes. Mute mic hiyo tajiri. Okay, tunakwenda kujadili hii entry hapa ya Pipstorm ya mentor wangu hii hapa imeniumiza sana akili. Imeniumiza sana akili. Kwa hiyo nikaona sina budi nikadili nayo. Nikaona sina budi nikadili nayo. Kwa hiyo leo tutakwenda kuijadili hiyo. Nataka nikaonyeshe, sijui kama itakuwa ni sawa au nini, lakini kwa uelewa wangu nataka niende nikaonyeshe namna ambavyo hiyo entry ilifanyeje, ilichukuliwa. Nitaonyesha moja tu hiyo, na muda sana sijaweka episode kwenye YouTube baada ya YouTube yangu ile kupotea. Sasa hivi kuna ingine, lakini watu si wamekuwa wavivu kuzisubscribe, kwa hiyo mpaka niweke video I think ndio wataona umuhimu wake. Kwa hiyo nadhani entry mmeshaiona ya Nasdaq. Sasa tunakwenda kuitafuta. Nataka leo nikufundishe na jinsi ya kubacktest hizi mazaga. Okay. US 100. Nimetoa hapo signal ya step index. Kwa hiyo wakati unasoma huku inabidi uangalie kule pia. Entry yenyewe, entry inaonekana vizuri, imepostiwa ikiwa 4 hour, lakini inaonyesha mwamba aliingilia maeneo haya hapa, ni katikati kidogo, umeona? Kwa hiyo mimi nimekaa nikatafakari, nikaanza kuiangalia na nini, kwa sababu najua ya kwamba price siku zote inafuata liquidity areas. Sawa, price haifuati liquidity engineer wala nini, price inafuata liquidities areas. Kwa hiyo kama price inafuata liquidity areas, sawa, kitu ambacho nilikuwa na focus hapa ni kutaka kugundua kwamba hii entry ilikuwa ndani ya liquidity area gani. Sijui unanielewa? Umeona? Kwa hiyo nikaja kugundua ya kwamba kulikuwa na entry. Sikia, kabla ya hapo kwanza, kabla ya hapo tuweke monthly ili uangalie. Tuweke monthly kwanza. Tuweke monthly hapa ili uangalie. Sawa. Angalia price, iangalie price. Hii price bwana, hii price bana ilikuwa imecoordinatiwa na bullish market structure. Nikiwa naongelea masuala bullish market structure huwa nasema kwamba hii ni series ya highs. Umeona, kwa maana ya kwamba higher high, higher low, right? Higher high, higher low. This is higher high, this is higher low. This is higher high also, this is higher low. This is higher high here, this is higher low. This is higher high, but market ilishindwa kuendeleza ile mifumo. Sijui unanielewa? Ile bullish, ile market structure iliyokuwepo, yani ile bullish market structure iliyokuwepo, market ilishindwa kuikodi, yani kufanyeje, kuendelea nayo, ikaamua ifanyeje, iviolate. Sasa kitendo cha kuviolate market structure iliyokuwepo, hicho kitendo ndo tunakiita nini? Market structure shift. Kwa tukiangalia vizuri US 100 ilikuwa hii kitu nilishaiongea sana baadhi ya video zangu zote ambayo nilikuwa na analyze Nasdaq wakati ilikuwa isha shift hapa, nishaambia kabisa itakuja kurudi humo ndani, sijui umeelewa. Kwa hiyo ukiangalia vizuri hapa, sawa, ukiangalia vizuri hapa Nasdaq tayari imeshafanya shift kwa maana ya kwamba imetrade below the previous higher high and higher what? Higher low, guys. Are we together on that?
Imetrade below the previous higher high and higher low. Hicho kitu nadhani kila mtu anatambua kwamba what is shift. Shift ni pale ambapo sio direction inabadilika, naomba unielewe. Shift ni pale ambapo series iliyokuwepo ndani ya market katika time frame husika inabadilika, kwa maana kutoka kwenye series ya highs kwenda kwenye series ya lows, au kutoka kwenye bullish market structure kwenda kwenye bearish market structure. Doesn't it, hiyo haimaanishi ya kwamba direction ya soko imebadilika. Naomba tuelewane hapo kwamba shift ya market haibadilishi direction ya market. Sasa ili kupata direction ya market ndio lazima ujue directional bias, kwa maana ya kwamba directional bias ni kitendo cha kutumia market structure kutafuta direction ya soko. Sijui umenielewa hapo. That's the thing. Nataka nikueleweshe vizuri. Kwa hiyo market inapo create a liquidity area hapa, sawa? Market inapo create a liquidity area hapa inapaswa kurudi ndani kuja kutafuta sasa zile entry zetu, maana entry zetu zote ambazo huwa tunazisoma, iwe liquidity engineer, variation B of liquidity engineer, zote tunazipata kwenye nini? Kwenye liquidity areas. Kwa hiyo huwezi ukapata entry nje ya liquidity area. Hii ni kwa mfano, unaweza kusema let's say this liquidity area is our Kariakoo, are we together? Na we want to go to buy something inside Kariakoo. Hatuwezi tukabuy vitu nje ya Kariakoo, lazima tuende ndani ya liquidity area. What is liquidity area? By my own perception ni kwamba liquidity area ni sehemu ambayo kuna a lot of activity. Kwa hiyo when we are talking about a lot of activity, ndio kama hivyo, kuna wengine wana sell, kuna wengine wana buy, a lot of things are happening there because huo ndio mzunguko wa hela. Ili pawepo na mzunguko wa hela katika sehemu fulani, lazima kuwepo na vitu vingi vya ki financial ambavyo vinafanyika. Kwa mfano pale Kariakoo pale ni liquidity area kwa sababu kuna mambo mengi yanaendelea ya ki financial. Are we together? Kuna hadi wezi. Umeona, that's the thing that you have to understand. Kwa hiyo hapa price ilitakiwa kwenda humu ndani, sijui umenielewa. Price ilitakiwa kwenda humu ndani na unaona price inaenda humu ndani. Wakati price inaenda humu ndani, tukumbuke ya kwamba price ilikuwa inatutengenezea mfumo wa wenyewe kwenda humu ndani. Sasa tuache kufocus na hii, tufocus na jinsi price ilivyobadilisha mwelekeo kutoka, ilivyobadilisha series kutoka series ya highs kwenda kwenye low. Kwa hiyo tukapata high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, then tukashift guys, tukabadilisha tena. Kwa hiyo price hapa ilikuwa inatengeneza mfumo wa kurudi ndichi, wa kurudi wapi? Ndichi, yani kwa maana ya kwamba ndani ya liquidity area, yani mfumo wa kurudi Kariakoo. Kwa hiyo tumejitengenezea mfumo wa kurudi Kariakoo kule, umesikia? Sasa tunarudi Kariakoo. Sasa Kariakoo, liquidity engineer ni kama maduka yaliyomo ndani ya Kariakoo, sijui umeelewa. Kwa hiyo mara nyingi sana kama tuna focus na liquidity area, liquidity area ni Kariakoo. Kwa hiyo maduka yaliyomo ndani ya Kariakoo ndo tunayaita labda nani, variation B au liquidity engineer, zile entries, sijui umenielewa? Yes, something like that. That is the thing you have to understand by the way. Kwa hiyo kwa akili zetu, baada ya price kushift hapa, moja kwa moja mimi nilijua price itarudi kwenye hii area hapa, sawa. Hii ndo liquidity area, liquidity engineering ambayo iko ndani ya liquidity area, kwa sababu what is the tatizo, watu wanashindwa kuelewa. Unakuta hapa mtu ambaye amepiga YouTube anajua hii ndio liquidity engineer. Liquidity engineer ni sio hizo vitu. Ma liquidity engineer sio ma head and shoulder hayo ambayo mmekuwa mkionyeshwa. Hapana, liquidity engineer hii ni logic term ambayo inaonyesha action ya price, kwa maana ya kwamba lazima uone kwamba waliodanganywa. Remember, nilishawaambia kwenye biashara yoyote kuna vitu tunaviita ili biashara iende mbele. Sijui unanielewa. Ili biashara ufanikiwe katika biashara unatakiwa ufanye vitu hasa vingapi? Viwili, either ufanye promotion au ufanye discount. Sasa in forex kinachotumika ili kuidentify kwamba hii ni biashara, kuna kuwa na promotion. Sijui umeelewa. Na promotion hiyo ndio inayotupatia entry ambayo institution trader wana promote like they are selling then they are buying. Kwa hiyo watu wanaingia, oya zaga lina sell, kwa sababu ukiangalia hapa watu wa ICT, ngoja nikuonyeshe, watu wa ICT waga hawanaga akili kinyama. Watu wa smart money concept akili wametupa. Hii ilikuwa ni breakout kwa watu wa smart money concept. Umesikia? Na kama ilikuwa ni breakout, mawazo yao yote walikuwa wanajua mzigo utarudi ndichi kuja kuchukua hiyo breaker, wanaita breaker, sijui ndio mabreaker. Sasa utashindwa kuelewa.
Kunao hadi masuala ya breaker kwenye ndani ya chart. Umeona? Kwa hiyo wao walikuwa wanajua zaga lita act hapa. Kwa hiyo ukirefine unaweza ukapata hizo entry zao labda FVG, unaona ma FVG yale ma fair value gap manini hapa. Kwa hiyo wakachukua ili zaga kama wanashuka chini. Kwa hiyo yani institution traders wakawafanyia promotion kwamba oya, mzigo una sell right now, kila mtu anaingia, kila mtu anaingia, umeona? Alafu tukawadanganya kama tuna sell, then tukabuy. That is liquidity engineering. Sijui umeelewa. Kwa liquidity engineering ni, sijui niwaambieje, liquidity engineering sio, yani sio, sijui unanielewa. Hayo mambo mnayoyasikia huko, of course kuna mtu anaweza akawa kweli ana uelewa wa liquidity engineering, lakini kwa namna ambavyo mimi naielewa na mimi uzuri napenda kufanya hii kitu kama biashara, kwa hiyo naicompare na biashara na ina make logic. Hata tukisimama tuanze kuielezea forex, mimi na huyo mtu labda ambao unafikiri labda atakuwa ana uelewa mzuri wa liquidity engineer, mara nyingi sana ataonekana tu yeye amesoma mahali fulani, atakuwa anasema tu vitu ambavyo atakuwa anavirudia, lakini nitakavyoongea leo mimi nitaongea hivyo hivyo kesho, lakini hata in different way, hautasikia kama nimekariri maneno sehemu fulani. You see? That's all. Tuendelee na business. Kwa hiyo this was our liquidity area na nikajua kabisa price itakuja humu ndani. Alright, lakini ukiangalia vizuri price haijaja, price ilishift hapa ikaendelea kwenda juu. So najiuliza, umesikia entry kidogo aliyoingia nani Pipstorm is very complicated. Yaani utakesha, kukesha lazima tukeshe. Umesikia? Ili tuje tuijue. Umeona? Kukesha lazima ukeshe. Sasa nikaja nikaangalia kuna kitu kimoja kinaitwa variation B of liquidity engineering. Nikaja hapa kwenye daily, nikaja nikamark. Sawa, if you want to, kama unataka kufanyaje, kufanya wanasemaje, ku backtest, hakikisha pale soko linapogeukia weka mstari mrefu, angalia confluence iliyopo. Sasa nikaweka mstari mrefu pale ambapo mshikaji aliweka entry, you see, nikakuta hichi kitu hapa, sijui unanielewa. Hii kitu watu wa ICT wanaita breaker. Sawa, hii ni 100% breaker kwa sababu ni order block iliyovunjwa. Guys, are you getting me right? Si mnanielewa? Hii ni order block iliyofeli. You get me? Kwa hiyo mara nyingi sana they are using it like breaker, wanaweka box hivi, wazee wa maboksi, sijui umenisoma. Kwa hiyo tulitegemea, kwa sababu ili iwe breaker lazima iwe order block, na ili iwe order block lazima kulikuwepo na BMS. Kwa hiyo hii ilikuwa qualified as a breaker kwa sababu there was a BMS here. Mimi ni mwalimu wa ICT, of course ICT naijua mbaya mbovu, na miongoni mwa wanafunzi niliowafundisha ICT na wanatumia tu ICT ukichanganya GLT ni watu hatari sana. Ukimwangalia kuna mshikaji nimemfollow kwenye Twitter anaitwa Priscus Designer. Huyo jamaa anapiga ICT na GLT, ni hatari, tofauti na mimi. Mimi sasa hivi ICT nimeachana nayo, napiga zangu GLT, Giants Logical Trading, lakini huyo chali ni moto wa kuotea mbali. Ni mwanafunzi wangu from what is forex to the beast. Umeona? Kwa hiyo this one was the breaker. Umeona? Kuna mwalimu tena wa Giants ambaye anafundisha ICT anaitwa Rhino. Ukiangalia pale Instagram kuna charts za simu, mara nyingi hizo zinakuaga za kwake. Umeona? Kwa hiyo this one was a breaker. Sijui umeelewa. Hii ilikuwa breaker. Kwa hiyo mara nyingi hii mimi siiti breaker, mimi naita variation B of liquidity engineer kwa sababu mimi sielewi kuhusiana na order block. Mimi ninachojua hapa tulidanganya kama tuna sell, tuliwadanganya kama tuna sell this candlestick, the first candlestick nazitaka continuation entry, alafu mwisho wa siku tukabuy. That's why price ilikuja hapa. The variation B of liquidity engineer inakuwa resembling to liquidity engineer. Utofauti wa variation B na liquidity engineer, watu na breakers, hizi breaker watu wa GLT wanazijua. Umeona? Kwa ukishajua hiyo unajua. Sasa angalia hapa, entry tumeshaipata, lakini wajomba, hii kwa Nasdaq daily kutoka hapa mpaka hapa babu, kama ingekataa unakunya, unapoteza mamilioni yote ya shilingi. Angalia hiyo risk, unapoteza milioni zote za pesa. We never trade a lot of pips like that.
Unasikia? Kutoka hapa entry tumeshaipata, tumeshajua kwamba aliingia kwa variation B of liquidity engineering. Mimi kwa uelewa wangu, sijui yeye anasemaje, lakini sasa kwa watu wa ICT, this one is a breaker, right? Hii ni breaker, wanaijua. This is breaker order block, the failed order block, alright? Yes. Kwa kitu kingine ambacho tunajua ni kwamba hii riski hapa ni kubwa mno. Ndio maana mimi hii sikuitumia. Mimi ukiangalia entry yangu ipo katikati huku, entry yangu ya Nasdaq, na niliwatumia picha ile, sitaki kuielezea ile pale, na yenyewe ni variation B ya liquidity engineer ambayo imetengenezwa kwa new formation ambayo ni BMS outside BMS. Takuja niwaonyeshe kama muda utaruhusu. Umeona? So this one was a variation B of liquidity engineering. Kwa hiyo hii entry, hii stop loss hapa ni kubwa kinyama. Ukiangalia hii stop loss hapa, kwa sababu hii stop loss tumeweka kwenye hii kitu hapa, tuliwekea stop loss inaitwa thrust au furthermost deviation, guys. You remember hii ni farthest point au thrust, jinsi mwalimu wangu alivyonifundishaga kipindi hicho. Umeona? Hii hapa ni thrust au farthest point. Umesikia? Unaweka tu chini hata huko. Yaani hiyo point, the point after the entry tunaita thrust au farthest point. Kwa hiyo ukiangalia hapo ukizoom kidogo, sijui sioni, kuna points kama 1201. Hizi ni pips kwa sababu unagawanya kwa 100. Hizi ni pips karibia 100, sijui unagawanya kwa 100, sijui unagawanya kwa ngapi. Hizi ni pips karibia 100 na 112.01. Huwezi, utapoteza hiyo dola 20 yako. Kwa hiyo unaenda kwenye 4 hour. No, okay, let's say tuende 4 hour. Nisikilize kwa makini sana. Mi ukinisikiliza tu lazima utaelewa. Ukinisikiliza tu lazima utaelewa. Okay. Tukifika kwenye 4 hour tunaangalia, remember tunachokitaka ni kuona ile liquidity areas. Umeona? Kwenye 4 hour bado hatuioni, hatukuona process iliyotokea. Hii mimi kabisa nilienda kwenye 5 minutes, niache kuwa mwongo. Sasa hapa ndo nitaielezea vizuri hii entry. Right? Ngoja nifute kila kitu. Okay. Sasa nataka niwaonyeshe entry. Angalia stop loss kutoka hapa mpaka hapa. Kwenye 5 minutes nilichokuja kuangalia hapa, huyo anachora screen kubabenye na mleftisha na mblock mazima. Umesikia? Acha kuchora screen basi, kwa mtu mzima. Hayo mambo tulishaachaga 2000 na ngapi huko. If you think you are a hater, you just shut the fuck up na unaweza uka left ukapita hivi. No. Yani ulazimishi maniga. Hizi ni hela, hamna mwanaume anaweza kumlazimisha mwanaume mwenzake hela. That's the thing that you have to understand. Umeona? Hizi ni hela. Mwisho wa siku ni wewe na pesa zako. Sasa angalia, sasa mimi nimekuja huku, huku hamnaga shift, huku kuna change of structure na makarakta. Umeona mzigo ulikuja lower low, lower high, lower low. Let's say this lower low. No. Unajua sitaki kufundisha kila kitu. Ninapotafutaga hizi structure swing points huwaga natumiaga line graph mara nyingi. Kwa hiyo okay, leo nitumie uhakika hii lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Tukapata breakout. Umeona? Tukapata breakout wapi? Mmeshaiona entry au bado? Breakout tukaipata maeneo haya. Umeona? Hii hapa. Lakini wale watu wa GLT nilishawafundisha kwamba breakout zote za upande wa kushoto tunamaliza. Kwa hiyo wale wanyama walijua kabisa breakout nyingine ya kushoto ilikuwa ni hii hapa ya mwisho ya kushoto. Kwa hiyo ndani hapo ndo tunatafuta ile inside formation. Mjomba, entry yetu ilikuwa hii hapa kwenye hii inside formation hapa, hii hapa entry ya Nasdaq kwenye 5 minutes baada ya kwenda kuverifyiwa kwenye ile variation B ilikuwa iko hapa kwenye hii inside formation. Kwa hiyo hii ni inside formation. Inside formation ni liquidity area. Ili kupata hiyo entry unaweza ukashuka. Sasa tushuke hata kwenye kwenye 1 minute utaiona liquidity engineer. Ngoja nikuonyeshe, usije ukafikiri hapa tunadanganya. Ngoja uone hiyo liquidity engineer. Unafikiri haipo? Ipo jamani, ipo hii hapa. Okay, just watch, just watch, just watch. Remember, hii ni banda la Forex TZ, tunaelezea entry ya Pipstorm ya Nasdaq. Guys, haya mavitu ni magumu, kwa hiyo mpaka uone mtu ameweza kunani, ameweza kulipata hilo. Umeona, ukiangalia hapa bado hii entry ilikuwa kwenye hii, tunaishusha hapo. Umeona hapo haka ka inside formation haka, hiyo ndio ilikuwa entry yetu. I know kwa sababu labda angalia stop loss hako ndo ka stop loss. See the sniper, see this sniping entry, see the stop loss. Tumetoka kwenye pips 100 mpaka kwenye point 70, point 76, ambayo hii hapa ukiconvert kwenye pips inakuwa pips 7.6. Umeona? Hiyo ndio ilikuwa entry ya teacher. Hiyo ndio ilikuwa entry ya teacher. That was just a, hiyo ilikuwa inside formation ambayo iko huku chini, lakini mimi nisiongee uongo, nisiongee uongo. Kiukweli kwa mimi mpaka nimefanya hivyo ndo nimeiona, lakini kwa vile vile tu yani vile nilikuwa sina uwezo wa kuiona. Baada ya chart kurun ndo nimekuja nimegundua, nimemaliza breakout zote za upande wa kushoto, nikaja nikaangalia breakout ya kwanza kwenye ya mwisho ya kushoto, ndio nikaja nikapata nini? Nikapata my inside formation ambayo ni BMS, yani inside formation maana yake ni liquidity area iliyoko ndani ya liquidity area, sijui umeelewa. Kwa that was the BMS inside a breakout. Kwa hiyo tumekuja tumeipata ndio hii, na ukiangalia hii hapa babu, mzigo umekuja umeshika, tumeondoka. Kwa hiyo that was our entry, na hiyo ndio ilikuwa entry yetu guys. Hiyo ilikuwa entry yetu. Sasa kwa wale waliochelewa, entry niliyokuwa naiongelea ni hii hapa. Hii ndio ile entry niliyokuwa naiongelea ya Nasdaq ya mnyama mkali fundi Pipstorm. Hii hapa. Sijajua kama nimeelezea vizuri, lakini kwa uelewa wangu mimi kama mimi fundi maforex Dizo Dizombi mnyama mkali, that was our entry. Kwa hiyo unaona mahali stop loss ilikuwepo tukiwa kwenye daily, unaona kutoka hapa mpaka hapa tumepunguza stop loss mpaka hapa tulipoenda kwenye lower time frame. Kwa hiyo tumeshachimba hiyo stop loss hapo ni 7 babu. Wewe unaweza ushawahi kutrade nani Nasdaq na pips 7 wewe? Kwa hiyo kila time frame umeona hapo tumetumia kila time frame ina haya mavitu yamewekwa humu ndani, yote yana maana yake. Kwa hiyo inabidi na hii inaenda mpaka huko. Hii inaenda mpaka huko. Sasa mimi hii nilikosa, nilivyokosa hii mimi si unajua tena mimi mnyama mkali, mimi ya kwangu ilikuwa hapa. Baada ya kupata sasa, baada ya price ku break hapa, nikapata new formation ambayo ni breakout outside the breakout, BMS nje ya BMS. Price ilirudi ikaja ikarudi ndani, ime break ikaja continuation to the level of pullback. Si nilishawafundisha kule kwenye YouTube kule kwamba tuna aina kama tatu hivi za market price actions. Alright, tuna continuation to the level of break, tuna continuation to the level of pullback na tuna reversal. Mara nyingi mimi sifundishagi reversal. Hizo reversal nilizisomaga kwa ule chalia anaitwa Tumelo, lakini nimeona kama vile natinganya kwenye masuala ya reversal. Ndio maana unaona hata hapa nimeshindwa kudaka hii reversal, ila wanyama wakali kama wakina Pipstorm wanyama ndo hao hapo. Tuna run out of time, tuna dakika 10. Sasa hizi dakika zilizobaki nikielezea hii entry yangu kwamba hapa kulikuwa ilivyorudi, mimi nikachukua hii entry hapa, kwa sababu ukija kwenye 15 minutes unakuta variation B of liquidity engineer. Ngoja ni highlight afu nionyeshe, afu niulize maswali. Tumia 15 minutes. Tuje 15 minutes, angalia 15 minutes hapa tajiri. Hii hapa variation B of liquidity engineer. Haikosei babu, haikosei hapa. Kwa hiyo watu wa order block walikuwa labda wanasubiri huku chini. Mimi mnyama mkali, kwa sababu najua hii ni continuation, entry ishachukuliwa huko chini, watu wa reversal.
Umeona, mimi nimenyakua entry katika hii area hapa, tumeondoka tumeenda juu. You see? Yes, kwa hiyo mimi na hii entry na ni hii hapa. Mimi najitahidi bwana. Mimi hata kama sijui forex, lakini niseme tu kweli najitahidi kwa level zangu najitahidi. Hiyo entry ipo ya Nasdaq, sijajua iko wapi, lakini I posted it. I post hii hapa. Umeona sisi tuliondokea hapa. Kaondoka mazima. Kitu na hii hapa nili trade, unaona mamilioni ya pips. Kaigonga 008. Unajua 08 08 kama 10 hivi, mikono mingi ya Elkana. Chwa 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 chwa. Tukapita hivyo. Kwa hiyo guys, imebaki kama dakika 8. Okay, naomba niruhusu maswali mmoja mmoja. Unaweza kunyoosha mkono. Sisomi message, unaweza ukaongea tu. Mwenye swali faster faster. Mwenye swali faster faster. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ambayo tutaweka hii video baadaye. Kwa hiyo kadri watu watakavyokuwa wengi, tutaona umuhimu wa sisi kuendelea kutoa huduma. Kwa hiyo yes, pia itasaidia kwa motisha, tunaelewa. Hakuna vya bure, hata mimi nafanya hapo ili baadaye YouTube waje wanilipe. Sifikiri na kusaidia, mimi mwenyewe natafuta hela. That's hiyo. Kwa hiyo nako kusupport wewe na wewe inabidi unisupport hivyo hivyo. Acha kuwa na ego, wewe ni mtoto wa kiume, wote tunatafuta hela. Kwa hiyo usiwe na ego, hazitakufikisha mahali, kwa sababu unijui, sikujui, nikipata haikuathiri wewe, wewe ukipata hainiathiri mimi. That's the thing. Yeyote mwenye swali karibu, ibaki dakika 7.
Hizo
Naam.
hizo
Naam, nikusikia.
na swali Dizo.
Uliza, uliza, uliza.
Hebu rudi pale kwenye ulipokuwa unazicheki zile left breakout za kushoto.
Kwenye 5 minutes, okay?
Eh,
Haya. Nimerudi hapa tajiri ni
na kitu kidogo pale kinachanganya kutana nacho kwenye machati.
yaani hiyo lazima uwe alien, hiyo lazima uwe alien. Hii sio mavitu hayo babu. Nikwambie. Au uwe unavuta bangi. Hii hapa, umesikia? Remember destination yetu ilikuwa hapa.
Sasa.
Baada ya kujua kwamba upande, kuna siku nilitweet kwamba sababu ya upande wa kushoto ndio itakusaidia kufanya maamuzi kwenye upande wa kulia. Sema watu waga wa concentrate na tweets zangu. So anaona mimi ni kichaa au Dizo huyo anaongea dogo. Na mimi nimeshajitemu hivyo ili tu usi take advantage, maana matajiri siku zote ni wachache. Kwa hiyo hapa mwanangu, hapa breakout za upande wa kushoto, hata ukianza kuhesabia hapa ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukapata inside formation ambayo ni breakout. Sikiliza hiyo kauli, hii inawauaga wengi sana. Hii inside formation maana yake ni breakout ya kwanza kutoka kwenye breakout ya mwisho ya kushoto, hii hapa. Na tulivyoenda kwenye 1 minute, tulivyoenda kwenye 1 minute, tulivyoenda kwenye 1 minute, angalia kwenye 1 minute, bado dakika 5. Tulivyoenda kwenye 1 minute, hii hapa, ngoja ni zoom. Nimetumia laptop, sijatumia screen kubwa, ndio maana naona zooming inakuwa utata. Nilivyoenda kwenye 1 minute, umeona? Nilivyoenda kwenye 1 minute, look at this, look at this guys, look at this. Nilivyoenda kwenye 1, bado hizo breakout zikawepo. Hii hapa ikatoka, kuna ya kushoto ya mwisho ilikuwa iko wapi? Hii hapa. Sasa ya mwisho ya kulia ya kwanza kutoka kwenye kushoto ya mwisho ya kulia ilikuwa hii hapa, na hii hapa ndo inside formation. Kwa hiyo kama kuna mtu alitrade liquidity engineer hii hapa, RIP, aliikosa hii entry. Kwa hiyo hapa tulikuwa tuna deal na inside formation. Price haifuati liquidity engineer, price inafuata liquidity area. Ndio maana price imeondoka kwenye liquidity area ya inside formation ikaachana na ma liquidity engineer, ma head and shoulder yenu hayo.
Sijui umenielewa? Hicho kitu inabidi ukielewe, hicho kitu inabidi ukielewe. Kwa hiyo guys, thank you so much. Labda kama kuna mwingine, tuna dakika 4, kama kuna mwingine anaweza akaleta maoni.
Nilikuwa sasa kwa mfano Dizo ikitokea ikitengeneza haya nyingine lower nyingine chini yake hapo,
Kwamba ikatengeneza hivi ikavunja
au kuna chart moja unaona hapo ilipopanda juu afu ikaja akashuka tena kutengeneza lower nyingine chini kwa mfano.
wapi? Hapa
Sasa ile nani yako breakout ya mwisho unaichukulia wapi?
breakout ya mwisho ya kushoto. Wewe hesabu upande wako wa kushoto mpaka upate breakout ya mwisho, hiyo ndio fresh liquidity area.
Yani point yangu kwa namaanisha kwamba kama hivi tunaona ilipanda sasa ikaja tena ikavunja tena.
Umesoma JLT?
Kwa mfano hapo ikaja ilishuka tena chini ikatengeneza lower nyingine chini.
Ikashuka ikatengeneza lower nyingine chini, kwamba ikashuka hapa ikatengeneza another one.
Kwa mfano breakout itakuwa ni ipi ya mwisho? Acha kwa mfano iache ilivyopanda hivi, ilivyokuwa inakuja kushuka kwenye hii area ikavunja. Alafu ndio ikaondoka juu.
Yani kitu ambacho kinakuaga ni ngumu ni kupiga story za charts. Forex si ya kupiga story. Hapo hapo tunapiga story. Ingekuwa kuna uwezekano wa kuona chart yako.
Basi ngoja,
Unaweza kuchora, chora hapo tuone.
hebu fungua 75.
Chora hapo tuone.
75.
Chora kwanza hapo tuone. Mimi naongelea Nasdaq. Hili ni banda la Forex TZ na mnyama mkali Dizo Dizombi ndo naliongoza kwa muda huu. Kwa hiyo na aim ya hili banda ni kwamba tunakuwa tunaangalia entries zile tata. Usilete entries za matraders wako huko, tunaangalia wale matraders. Unajua kuna traders alafu kuna wale machalii. Wale machalii. Sasa wale machalii hamna, wale machalii wao wako kwenye ku make money. Unajua kuna watu wana trade alafu kuna watu wana make money na kuna watu wana trade sometimes alafu na wana make money. Mtu kama Pipstorm ana trade na anatengeneza hela, sijui umenielewa? Yani kuna traders alafu kuna wale money makers. Sasa money makers wao hawajui, yani wao ni wazee wa risk management. Yani anaweza akaingilia hata hapa akakwambia ikifika mpaka huku mimi natoka, itakuwa imenipiga stop loss. Anaingilia hapa ana buy tuondoke. La haula, wale ni wazee wa la haula salale. Basi sema wewe ungekuwa umesoma Jan's Logical Trading, ungekuwa umeshasoma vitu fulani hivi vinaitwa masuala ya major breakout, significant breakout na micro breakout. Sasa hapa usingeniuliza maswali kutokana na kwamba bado hujaelewa jinsi ya kutafuta hizo breakout zote za kushoto ili ije upate ya kulia. Guys, imebaki dakika moja, labda kama kuna mtu anaweza akanisharashia mwenye maoni, mwenye maoni, mwenye maoni, mwenye mawazo, mwenye nini.
Nitakutumia, nipo huko.
Kuna mtu amesema hapa hii video naenda kuiweka muda si mrefu kwenye my YouTube channel yangu, kwa hiyo make sure una subscribe na unawapa na marafiki zako wanapata madini. Usiuze, maana naona hizi video za YouTube nazo watu wanauza, yani ni changamoto. That's all about. Kwa hiyo guys, thank you so much. Thank you so much and see you next time. This is Dizo the Zombie, mnyama mkali, fundi Forex, alien mtupu. Tukutane siku nyingine tena kwenye masuala haya ya banda la Forex TZ. Nimefanya kwa haraka haraka tu ili kutoa mkanganyiko wa baadhi ya hizo entries ambazo zilikuwa zinagonga vichwa vya watu. Asanteni sana, tukutane siku nyingine.
Baby, baby.